Nianze kwa kusema kwamba naunga mkono hoja, naunga mkono bajeti yetu, bajeti nzuri inayoendelea kutoa matumaini kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana serikali. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoliongoza taifa letu kuweza kupata maendeleo ya kiuchumi. Wote tunafahamu kwamba bajeti iliyoko mbele yetu tunazungumzia bajeti ya trilioni 44.4. Ni bajeti kubwa, ni bajeti inayoenda kugusa maisha ya Watanzania, lakini kinachofurahisha zaidi ni kwamba takriban trilioni 30.2 zitatokana na mapato ya ndani ambayo yataweza kusaidia kuendesha bajeti hii. Naipongeza sana serikali. Lakini vile vile naipongeza serikali kwa jitihada inazozifanya katika kuvutia uwekezaji katika nchi yetu. Taarifa zinatuonyesha kwamba kuanzia mwezi wa pili mwaka huu TIC imeweza kuidhinisha miradi 162 yenye thamani ya dola 1833 milioni, na miradi hii inakwenda kuzalisha ajira ya takriban ajira 25,900. Hongera sana serikali kwa jitihada hizi tunazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napitia kitabu cha mpango wa hali ya uchumi, nikawa naangalia takwimu zilizoko pale ndani. Takwimu zile zimenifariji. Wote tunafahamu kwamba ulimwengu sasa unapitia kwenye mdororo wa kiuchumi. Lakini licha ya kuwepo na mdororo wa kiuchumi, bado kwenye nchi yetu tumeweza kufanya vizuri. Kiwango cha ukuaji wa pato la taifa kwa mwaka huu kilikuwa ni asilimia 4.7 ukilinganisha na asilimia 4.9 ya mwaka jana. Sasa unaweza kuona kwamba kuna kushuka kidogo, lakini tukizingatia athari za kiuchumi zinazotokana na vita ya kule Ukraine na matatizo ya mafuta katika ulimwengu, lazima tuseme kama taifa tumefanya vizuri sana kuhakikisha kwamba tuna maintain ukuaji wa uchumi wa kiwango hiki. Na jambo linalofurahisha ni jinsi ambavyo serikali imekuwa na uwekezaji wa kimkakati kwenye miradi ya kimkakati. Wote tumeona uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye reli, uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye sekta ya maji, uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye sekta ya elimu, na uwekezaji huu ndio umetuhakikishia tumekuwa na ukuaji huu unaoridhisha. Serikali hongereni sana. Jambo moja tu ambalo tunapaswa kuliangalia kwa umakini, ukuaji huu wa uchumi ukiuangalia kwa kina unaona kwamba sekta zilizochangia ukuaji huu, sekta inayoongoza ni sekta ya burudani kwa asilimia 19. Sekta inayofuata ni madini kwa asilimia 10.9. Sekta nyingine ni bima asilimia 9.2. Malazi na chakula asilimia 9. Lakini sekta inayogusa Watanzania walio wengi ukuaji wake umeshuka, sekta ya kilimo. Na hapa kama taifa lazima tuongeze maarifa, tuone tunatokaje kwenye eneo hili. Ukuaji wa sekta hii umeshuka kutoka asilimia 3.9 ya mwaka 2009, 2021 mpaka asilimia 3.3 mwaka 2022. Kitabu cha hali ya uchumi kinatuambia mchango wa sekta hii kwenye GDP umeshuka kutoka asilimia 26.8 mpaka asilimia 26.2. Lakini alarming katika sekta hizi ni kwenye eneo la sekta ya uvuvi. Hapa ndipo nilipo na maneno. Ukuaji wa sekta ya uvuvi umeshuka kutoka asilimia 2.6 mwaka 2021 mpaka asilimia 1.9. Lakini mchango wa sekta hii kwenye GDP umedumaa, upo kwenye asilimia 1.8. Hii haiwezi kuwa sawa kwa sababu potential iliyopo kwenye sekta ya uvuvi ni kubwa. Sekta hii hatujaitumia ipasavyo. Lazima tuongeze maarifa ya jinsi ambavyo kama taifa tunaweza kunufaika zaidi na sekta ya uvuvi. Tunazungumzia kwenye ufugaji wa samaki. Kwa mwaka huu tumevuna tani 25,000 zilizotuingizia bilioni 170. Lakini tunazungumzia mabwawa ya kufugia samaki kwenye nchi hii na ukubwa wake wote, tuna mabwawa 31,000 tu. Lakini vizimba vya kufugia samaki tuna vizimba 780. Ongezeko la vizimba 307 kwa mwaka mzima. Hii haiwezi kuwa sawa. Mheshimiwa Waziri, tuongeze maarifa. Hatujatumia rasilimali yetu ipasavyo kwenye kufuga samaki kwenye ukanda wa bahari. Lazima tuongeze maarifa, tunufaike kama wenzetu wanavyonufaika kwenye blue economy, lazima na sisi tujielekeze huko. Mheshimiwa Waziri, eneo lingine nililoliangalia ni kiwango cha shughuli za uzalishaji kwenye viwanda. Ukiangalia takwimu za hali ya uchumi inaonyesha kwamba kiwango kilishuka kutoka asilimia 4.2 ya mwaka 2021, na sababu ziko wazi: vita ya Ukraine, kuongezeka kwa gharama za mafuta, kuongezeka kwa gharama za pembejeo za uzalishaji mali na hivi. Sasa hapa lazima tujiulize kama uzalishaji wetu kwenye viwanda ulishuka, measures tunazoziweka kwa mwaka huu wa fedha zinatuhakikishia kwamba tutapandisha au zitasababisha kuwa na ushukaji mkubwa kwenye uzalishaji kwenye viwanda vyetu? Hili lazima tuliangalie kwa umakini. Waheshimiwa wabunge hapa wamekuwa wakipiga kelele, tumeweka tozo kubwa kwenye saruji, viwango vyetu vile vinaonekana ni vikubwa. Sasa tujiulize, je, kama tumeweka kodi kubwa kwenye saruji, wananchi wetu watamudu kutumia saruji zile? Kama hawatamudu, je, mchango tunaotegemea kutoka kwenye viwanda hivi kwenye pato letu la taifa utakuwaje? Utaathirika au utabaki vile vile? Ni maeneo haya ni vizuri tukayaangalia kwa umakini ili tuweze kutoka vizuri. Eneo lingine, Mheshimiwa Waziri, nawapongeza kwa jinsi ambavyo mmekuwa sikivu na kadhia ile ya biashara kule Kariakoo, na mpaka tunazungumzia kupandisha kiwango cha VAT kwa turnover ile kutoka milioni 100 mpaka milioni 200 na kuendelea. Lakini hapa lazima tuwe makini sana, Mheshimiwa Waziri. Tumekuwa na ukuaji wa viwanda vidogo vidogo katika nchi hii na vimeleta msisimko kwenye uchumi wetu. Sasa wawekezaji wengi kwenye viwanda hivi mtaji wao huo unalenga hapo kwenye milioni 100. Sasa tunapowatoa kwenye eneo hilo, tunapowapeleka kwenye turnover ya milioni 200, lakini tukumbuke kwamba kwa sababu hawa uwezo wao ni mdogo, wamekuwa wakinunua raw materials kwenye viwanda ambavyo vyenyewe viko kwenye mfumo wa VAT. Kwa hiyo raw material watakazonunua zitakuwa ghali, lakini wao Hawapo kwenye mfumo wa VAT, kwa hiyo hawatakuwa na uwezo wa kurecover kile kiwango cha VAT walichokitumia kutokana na kununua raw material. Hapa naona kuna mgogoro, tunaweza kujikuta tunaua ukuaji wa hivi viwanda vidogo. Mheshimiwa Waziri, liangalieni hili. Nakumbuka hapo siku zilizopita kulikuwa na utaratibu wa kuruhusu watu wafanyabiashara wanaotaka kuingia kwenye mfumo wa VAT wakaruhusiwa kwa mpango maalum. Liangalieni hili ili hawa wawekezaji kwenye viwanda hivi vidogo vidogo wanaolazimika kununua raw material kwenye viwanda ambavyo viko na mfumo wa kulipia VAT wasije wakaathirika, waweze kurecover fedha hizi wanazozitumia.
Asante sana Mheshimiwa Dastan.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.